Halo, karibu sana Itig Media. Media imekuja huku mbali kabisa mpaka kufikia maeneo ya mkoa wa Iringa, wilaya ya Mufindi, katika kata ya Kibengu, kijiji cha Igeleke. Media imekuja mahususi kabisa mpaka kwenye msitu fulani hivi pap, msitu wa Ihang'ana, msitu ambao una kila kitu. Vitu vyote vya utalii vinapatikana hapa katika msitu wa Ihang'ana. Huu msitu inawezekana kwako ikawa ni ngumu kutafuta kwenye Google Map au kupata historia yake, lakini ukiingia pale kwenye Google Map, ingia sehemu fulani inaitwa wilaya ya Mufindi katika kijiji cha Igeleke. Ndani ya msitu huu una vivutio vingi sana. Alafu kitu usichokijua katika huu msitu kuna mazingira mazuri sana kwa ajili ya wewe mtalii kuja kuweza kutembelea, kuangalia vivutio tofauti tofauti. Kuna wanyama wengi sana, lakini hatuna wanyama wakali katika huu msitu wote. Lakini msitu una sehemu kama hii niliposimama, kote huku kama unavyoona tumezungukwa na misitu ya asili. Misitu hii, huu msitu upo wanajamii au jamii iliyopo mazingira haya yote wanautumia. Lakini mimi nafikiri ngoja nimuite mwenyeji ili aweze kutusimulia kidogo kuhusiana na vivutio vilivyopo katika huu msitu. Karibu mwenyeji, karibu, karibu sana, karibu. Karibu, karibu, karibu. Samani mwenzangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Legani Emmanuel Ngoda.
Legani Emmanuel Ngoda, karibu kidogo, sogea hapa. Ngoda, wewe ni mwenyeji wa hivi vijiji vinne hivi au mwenyeji wa kijiji gani?
Ni mwenyeji wa vijiji vyote vinne, lakini kijiji halisi ni Kibengo.
Kibengo. Wewe ni wa Kibengo.
Ndio.
Okay. Ngoda, tunaomba tuelezee kidogo historia ya huu msitu. Ehe, yani the way ulivyo.
Msitu ni mzuri kiutalii, mandhari tu, yani kiutalii, kiafya na kimajukumu kama utafutaji. Umezungukwa na huduma zote kama kilimo, pamoja na majukumu ya ujenzi kama sehemu za kulala, sehemu za yani sehemu umejumuishwa tu na vitu vyote vinavyohusika kwa maisha ya binadamu.
Ndio. Okay.
Pia sio hatarishi, ni msitu ambao upo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kama vile hali ya hewa,
Ndio.
kutupatia mvua kwa wingi, vitu vingi, maji ya kutosha, na hauruhusiwi kukatwakatwa ovyo.
Sawa kabisa. Sawa. Sawa kabisa.
Pia una vitu vingi, una mandhari kama vile sehemu za utalii nyingi, kuna maji, kuna mito midogo midogo, kuna miti ambayo ni asili yake, yani imekaa kiutalii, kuna matunda, kuna wanyama mbalimbali kama ngedere, nyani na wengineo.
Ndio. Ndio.
Na pia una wanyama ambao si hatarishi sana kwa binadamu na unatumika kwa binadamu kwa sababu muda mwingi barabara kuu inayounganisha mkoa kwa mkoa imekatisha kwenye msitu huu.
Kweli?
Ni kweli.
Mkoa
Mkoa wa Morogoro na mkoa wa Iringa.
Okay. Kupitia huu msitu.
Kupita huu msitu huu ndio umeunganisha mkoa mwingine. Hiyo njia imeunganisha mkoa mwingine kati ya mkoa mwingine.
Ah, okay. Kwa hiyo yani badala ya mtu kupita wapi huko sehemu nyingine nyingine anakatisha hapa kwenye
anakatisha huu msitu, lazima apite kwenye, kama anaenda Morogoro akipita kwenye, akitaka kwenda Morogoro kama maeneo ya Mlimba, sehemu tofauti tofauti, lazima apite katikati ya huu msitu. Na hii barabara imepita katikati ya msitu.
Katikati.
Katikati ya msitu, na hakuna uharibifu wowote uliofanyika kudhuru msitu wenyewe.
Nataka niulize.
Hivi sehemu hapa tuliposimama naona tumezungukwa na msitu, alafu kuna jiwe katikati. Hili jiwe lina historia yoyote?
Ndiyo, hili jiwe lina historia nyingi.
Ndiyo, tuelezee kidogo.
Kuna historia nyingi. Zamani wazee wetu, wazee ambao wapo na wengine ambao wametutangulia, kulikuwa na mila au desturi zile ambazo zilikuwa zinatumika kihususan kimaisha au kwa ajili ya afya zetu. Kulikuwa na changamoto za uchumi, labda unakuta kijiji na kijiji kingine mvua hainyeshi.
Ndiyo,
Kupitia hili jiwe hili walikuwa wanakuja
wanafanya matambiko,
wafanya matambiko, wanakuja wazee maalum. Kuna wazee maalum ambao wanakuja, wanateuliwa, wameteuliwa yani
wanateuliwa na serikali na ile
serikali pia inawatambua.
ndio.
Wanakuja wao walikuwa wanajua vya kuongea hapa kwenye jiwe.
Sawa sawa,
Kuna changamoto za ugonjwa, vitu mbalimbali kama kuoa au kuolewa.
ndio ndio,
Mwanamke alikuwa anakuja hapa
wanafanya mambo ya kuoa au kuolewa.
wanamfanyia ya kuoa au kuolewa,
Kwa hiyo sherehe zote zilikuwa zinafanyika hapa.
zinafanyika hapa.
Ah, ndo hapa walipokuwa wanapaita picnic eh?
Ni picnic, ndio, na ni kubwa, lakini kutokana na changamoto
Ni jiwe la picnic hili. Ah, ndio nasikia limetanda kule kote huko kote huko.
ni kubwa, na pia
Mm.
likiwa limetanda hivi, pembeni yake kuna mto ambao umezunguka, umeanza hapo kwenye jiwe.
Ndio. Mm. Umezunguka. Ah, kwa hiyo nimeona pale tulipovuka pale kuna mto mkubwa, alafu kama kuna waterfall, kuna ki waterfall fulani kinashuka maeneo fulani hivi.
Ndio. Pia yale maji yalikuwa yanatumika kwa ajili ya shughuli za hapa, na kulikuwa na watu ambao walikuwa wameteuliwa yani kulifanyia usafi.
Mm. Sawa.
Kama saizi tunaona lipo chafu, kuna uchafu limetanda, halijafyekwa fyekwa, japo halikuwa haliruhusiwi kufyeka fyeka ovyo, lakini kulikuwa na baadhi ya usafi, hata kaeneo kadogo tu mtu anakachukua kama pale hivi, wanakasafisha, wanakuwa wanafagia nini.
Ndio watu wanakuja
Lakini kutokana na teknolojia au kuwa vijana kizazi kingine kutokea, zile mila hazitokei tena.
ndio
Hatuoni
watu wakija huku
watu wakija, hatuoni zile mtu amepata tatizo akiwatafuta wazee kwamba mnipeleke kwenye jiwe la picnic labda au sehemu fulani ambao tayari ili niweze labda kuwaomba babu zangu kufanya chochote kile.
ili niweze
Hatuoni. Kizazi cha sasa hivi hakijarithishwa au hata kutokurisishwa, hakizingatii zile mila ambazo zilikuwepo hapa, kwa sababu kulikuwa na muda kila mwaka, kila mwanzo wa mwaka au mwisho wa mwaka kulikuwa na baadhi ya sarafu, labda unakuta wazee wanakuja wanatoa kwa ajili ya mavuno, kuombea, unakuta kama pesa
ndio maana ndio sarafu. Ah, okay, kama pesa fedha hii za nani za coin.
unakuta wanakuja wanaziweka kwa ajili ya labda mwaka huu tunaomba uishe salama, au mwaka unaokuja tunaomba uwe wa mavuno sana, uwe yani wa amani, uwe wa kila kitu, yani kwa kila binadamu. Lakini sasa zile zimepotea, zimepotea kabisa, hakuna kinachofanyika, hakuna mila zile.
Sawa sawa, mila tena zile
Na pia huu msitu wengi ni waoga, sio kama zamani sisi tulivyokuwa watoto tulikuwa watundu.
wakuja
Nakuta napitia hapa naenda sehemu nyingine,
kijiji sehemu nyingine,
naweza nikatokea hata kijiji kingine, na kutoka hapa mpaka kijiji kingine kwa kukanyaga msitu kama msitu ni umbali mkubwa,
lakini unapita katikati
lakini unapita katikati na unafika kijiji kingine, na sijeruhiwi na kitu chochote na sizuliwi na kitu chochote.
na hujeruhiwi na kitu chochote. Na je, huku unakopita kuna matunda pia unaweza ukala ukafanya nini?
Unafika sehemu kuna mandhari nzuri tu, unakuta kuna matunda, kuna unakaa unakula, pia kuna dawa zingine unakuta zinapatikana humo, unachuma, unaendelea kutumia kwa ajili ya.
Unakaa. Kwa hiyo baadhi ya watu wanajua hizi dawa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya kijiji hichi.
Ndio, kuna baadhi ya watu wanajua sana,
Japo umesema kijiji hichi vijana hawarisishwi saizi, yaani watu wengi hawatumii haya madawa, lakini yalikuwa yanawaponya kwa kipindi hicho.
hawajarithishwa, hawatumii. Ndio, ndio. Na hata saizi unaweza ukatumia kama dawa, kwamba naweza nikakwambia hii dawa inakusaidia kitu fulani, na ukakuta kweli imekusaidia.
Mm.
Na pia huu msitu unaunganisha kila utakapokatisha lazima ramani tu itakuelekeza kwamba naelekea labda Mwatasi, sitaki nitumie barabara, kuna njia ambazo Tayari wazee walikuwa wanazitumiaga kusafiri, na sisi bado zile zile tunatumia, lakini ni mara chache.
Naam. Naomba niulize kitu kimoja. Nasikia huu msitu ni chanzo cha mto Kihansi ambao unafua umeme na unatawanyika karibu Tanzania nzima. Ni kweli?
Ni kweli. Na vipo vituo tofauti tofauti na vyote vinazalisha maji kupeleka Kihansi.
Sawa sawa.
Kuna hapo ambapo tumepaona pale